Tunamshukuru Mungu katika ibada hii, na najua Mungu atakubariki leo katika jina la Yesu.
Debranche hapa pasteur.
Kwa vile umefika, basi Mungu atakutendea mema, kwa maana hakuna mtu aliyekuja mbele za Bwana na akawa amerudi kama alivyokuja. Watu wanapokuja mbele za Mungu, hakika watarudi wamepata neema yake, maana ni Mungu wa neema. Ni siku nyingine mbele za Mungu, na kabla tuingie katika neno, nataka nikupe ratiba ya wiki hii.
Ukamate tunanyorosha image mzuri juu umegunja gunja
Wiki hii tunajiandaa juu ya kuingia katika mkesha mkubwa wa Pasaka, na mkesha huu utakuwa ni mkesha mkubwa ambao wewe mwenyewe jiandae, hata kama hujawahi kushiriki mkesha, tunakukaribisha siku ya sita au Saturday au Saturday ijayo kuweza kushiriki mkesha wa kuvuka kutoka utumwa na kuingia katika uhuru.
tukamatishe
Na hapo tutaona kwamba Kristo ndiye Pasaka yetu ambaye atatuvusha. Kuna jambo ambalo umeshindwa kulivuka miaka yote, katika ule mkesha utalivuka. Kuna hali ambayo umeshindwa kuivuka miaka yote, katika ule mkesha utavuka. Kuna mahali adui aliongea utavuka, katika ule mkesha utavuka. Wewe muandae mama yako, ndugu yako, baba yako, njoo pamoja naye katika ule mkesha, na itakuwa baraka. Na Jumapili hiyo tutakuwa na ibada ya kubariki watu kwa ajili ya kuwabariki, kwa maana watakuwa wamevuka, na tutaweza kuanoint na kubariki watu mbele za Mungu wetu, na itakuwa ni baraka kubwa sana. Na hiyo Jumapili tutafika mapema, kwa maana waimbaji mbalimbali wataimba na kumtukuza Mungu wetu ambaye ni Kristo, ambaye ametukomboa kutoka chini ya vifungo na utumwa, na itakuwa ni baraka ile Jumapili, yani Dimanche. Vile vile tutakuwa na ile ibada ya kubariki na waimbaji mbalimbali wataimba na kumsifu Mungu, na itakuwa baraka na shangwe kubwa, kwa maana tutakuwa tumepata Pasaka na tutakuwa tumepata ushindi. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba tulionayo. Vile vile tukianzia ile wiki ambayo tutakwenda kuanza, itakuwa ni wakati wetu wa kuanza mfungo wa siku nyingi ambao tutakuwa nao juu ya kuombea tunapoenda kuingia katikati ya mwaka. Kwa hiyo programu zetu ziko hivyo. Simama kwa miguu yako tuweze kuwa na wakati wa neno la Mungu kulisoma. Leo nataka nikufundishe, simama kwa miguu yako. Nataka nifundishe nguvu ya madhabahu. Na utakapojua nguvu ya madhabahu itakusaidia vita vyako kuwa rahisi. Haleluya. Vita vyako vitakuwa vyepesi unapojua nguvu ya madhabahu. Na uzuri ni kwamba ibada zetu hizi zinafuatiliwa na watu mbalimbali walio kwenye mataifa mbalimbali, na wengi wanaofaidika na mafundisho haya ni wengi kuliko ninyi mlioko hapa. Ukiangalia akaunti yetu, ukiangalia kwenye TikTok wengine wanatufuatilia, kwenye Facebook na wengine wanatufuatilia, kwenye YouTube utaona ni wengi ambao wanatufuatilia. Ukiwa na ndugu yako kama yuko mbali, unaweza kumwambia, anaandika MERVN TV na mara moja anajiunga nasi, atakuwa amejiunga miongoni mwa wale ambao wamejiunga nasi katika channel yetu ya YouTube. Na vile vile unaweza kuandika Mtume Msafiri Baraka, unatupata au kwenye TikTok au kwenye Facebook, na itakuwa ni baraka. Haya yote tunayafanya ili neno la Mungu liwafikie wengi. Unajua tunaishi majira ambayo kwa muda wowote Yesu Kristo anaweza karudi, kwa muda wowote. Na kanisa au dunia iko usingizini, dunia inalala. Tukisema dunia inalala, sio udongo, sio mabarabara, ni wanadamu wanalala, wako usingizi. Unapoona Iran na Amerika na Israeli wanapigana, hii ni mambo yalitabiriwa zamani. Unapoona tulipitia vipindi vya COVID, haya yote yalikuwa yamekusudiwa. Sasa ndio ameharibu kabisa. Afadhali ilikuwa kama ilivyo. Unapoona COVID, unapoona jinsi Fungwa. Unajikuta matukio haya yameandikwa katika Ufunuo na katika kitabu cha Danieli na katika unabii wa Yesu Kristo. Hata katika Watesalonika imeongea kutatokea vitu vitakavyoigusa dunia. Leo dhahabu zinaguswa, leo uchumi wa dunia unaguswa, lakini tatizo ni kwamba ulimwengu ni kwamba vita viishe, tufanye mipango yetu, vita viishe, tufanye mipango yetu. Unajifunza nini? Na tusipowatoa kwenye usingizi, mtafikiri dunia iko salama. Kwa muda wowote Kristo anaweza kafika. Amen. Sasa tusikufundishe kama mtu ambaye ni wa hapa, lazima tukufundishe kama mgeni wa hapa. Amen. Tusikufundishe kama mtu wa kudumu, tukufundishe kama mpitaji, mtu asiye na muda mrefu katika dunia. Hata ukiishi miaka 100 huna muda mrefu kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa kanisani tuweze kufundishana na kuongea majira yaliyoko na majira yajayo, kwa sababu inasema Roho Mtakatifu atatukumbusha na atatufunulia mambo yajayo na atatuweka katika kweli yote. Ukiangalia kizazi hiki ndio utaelewa kwamba tuko wakati wa unabii. Ni kizazi ambacho hakimpendi Mungu, ni kizazi kinachopenda fedha, ni watu wanajipenda wenyewe, watu hawapendi ibada, watu wanaenda ibada kwa kusukumwa, watu wanaenda ibada wakiwa hawana hamu ya ibada. Halafu ndio wakati nitapata nafasi pengine ya kukufundisha nyakati yetu, na itakuwa vizuri na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Nataka nifundishe juu ya nguvu ya madhabahu. Sema madhabahu. Tuende katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 na nitaanza mstari wa 22 na nitaenda ile 31 na kuendelea. Katika Wafalme wa Kwanza 8:22, 22. Sulemani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akakunjua mikono yake mbinguni. Tuende 31. Ikiwa mtu amekosa mwenzake na kupewa sharti ya kiapo aapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukatende ukawahukumu watumwa wako, ukiwapatiliza mtu mabaya kwa kuleta njia yake juu ya kichwa chake. 23. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakiomba na kukusihi katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukawaachilie watu wako Israeli dhambi yao, ukiwarejesha tena katika nchi uliyowapa baba zao. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kudiri jina lako na kuliacha dhambi yao wakati ule utakapowatesa, basi usikie huko mbinguni. Angalia 37. Ikiwa nchi imeingiwa na njaa na tauni na ukosefu wa mvua na ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui Waudhuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uwele wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakapokuja kila mtu maradhi ya moyo wake na kukunjua mikono yake kuelekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, uachilie ukatende, ukawape kila mtu kwa kadri ya njia zake, wewe ujuaye moyo wake. Haleluya. Kaa. Nataka niongee kwa ufupi nguvu ya madhabahu. Kwa ufupi, madhabahu ni mahali ambapo pamechaguliwa ili watu wapeleke maombi yao pale, ili watu wapate mwelekeo. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu aliagiza Musa, akaagiza taifa lake akasema, katika kabila zenu na katika taifa lile ambalo mtakapokuwa mko ndani yake, andaeni nafasi au eneo ambalo mimi na ninyi tutakuwa tunakutana, niwape mwelekeo, niwape mwelekeo, na ninyi mje mzungumze nami, nami niwape mausia au niwape maelekezo. Na hapo mtapeleka mahitaji yenu, na hapo mtaniabudu, na hapo mtapeleka sadaka, na hapo mtaweka mahitaji yenu. Ndio panaitwa madhabahu. Na kuna madhabahu mawili. Kuna madhabahu ya Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ni haya tuliyo nayo leo hii. Sema amina. Hapa ni madhabahu, tumejenga madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, ili Wakongomani, ili watu wa Butembo na watu na mataifa mbalimbali, kupitia madhabahu haya tunapofundisha neno liwafikia walio mbali na liweze kuwaponya. Ndio inaitwa madhabahu. Kuna madhabahu ya kipepo au ya kichawi, mahali wafumu wamejenga nyumba ndogo au iwe kubwa, au wafrima au walozi, vyama vyote vya kishetani, mahali wamesema hapa tunapajenga, watu watakuja kutafuta shetani hapa, watakuja kuloga wengine hapa, watakuja kupoteza ramani za watu hapa. Hiyo ndio inaitwa madhabahu ya kichawi au madhabahu ya yule ibilisi na malaika zake. Amen. Nafikiri unanifuata. Sasa pale watu wa ibilisi wanaenda kuwatesa watu kwa yale madhabahu. Ukisikia wivu kwa ajili ya mwingine anapopanda cheo au anapotajirika, unapoenda kwa yale madhabahu unaenda kumtesa, kumfunga, funga hatua zake. Unapoona huyu ana sura kuliko mimi, kama na roho mbaya, unaenda kwa wachawi unamfunga. Unapoona huyu amebarikiwa, huyu inawezekana anaweza kaolewa mbele yangu, wala una vitu vya ajabu, alafu unaenda kwa madhabahu za uovu, unaenda kutesa. Zile ni madhabahu za giza. Lakini madhabahu tuliyo nayo, madhabahu ya Yesu Kristo, inatupa mwelekeo, inatupa mwongozo, inatupa njia, inatufundisha njia za Mungu na inatufundisha kupata baraka ambazo hazina uchungu. Inatupa mwelekeo ili ndani ya huu mwelekeo tupate uzima. Inatupa utajiri unaodumu, inatupa uzima wa milele, inatufundisha jinsi ya kuweza kutembea katika dunia hii. Madhabahu ya Mungu. Sasa naongelea madhabahu kama madhabahu inabeba mizigo ya watu. Sema madhabahu inabeba mizigo ya watu. Na ni pale tumesoma. Madhabahu inabeba mizigo ya watu. Ndio neno nataka kuzungumza kwa dakika chache, kwamba madhabahu inabeba mizigo.
Ambaye alisema katika Mathayo 11:28 nasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na kubeba mizigo, nami nitawapumzisha. Manake Yesu Kristo ni madhabahu yetu, ambaye kwa yeye tunapeleka mizigo, ambaye kwa yeye tunapeleka taabu zetu ili atupe njia. Sasa inaandikwa, ikiwa nchi imepata shida itakimbia kwenye madhabahu. Ndio ameongea pale, anasema kama naanza, anasema kama mtu amemkosa mwenziwe, au kama mtu amekosea jirani au ndugu yake, au amekosea mama yake na ameapa, alafu atakapokwenda madhabahuni ili aape kabisa, na hapo Mungu atamsikia na kumsamehe uovu aliofanya. Madhabahu ni mahali pa msamaha. Anasema kama Israeli, kama mwanadamu amefanya dhambi, atakapokimbia madhabahuni na kuomba toba atakubalika. Atakubalika. Anasema kama Israeli au kama watu wapendwa wa Mungu, kama mwanadamu amefanya uovu na ule uovu umepelekea apate magonjwa, au ule uovu umepelekea roho ya mauti kuimaliza kazi au maisha yake au familia, atakapogundua kwamba ni dhambi niliyoifanya ndio imesababisha Mungu aniache na sasa nimepata mauti katika familia, atakimbia kwenye madhabahu. Atakapokimbia madhabahuni, atamuomba Mungu amrehemu, ataiomba toba, ataiomba rehema, na Mungu atasikia. Na atakaposikia, ugonjwa uliotokea utazuilika. Sema amina. Manake madhabahu ina uwezo. Madhabahu yetu ni Kristo. Ina maana ndio unaona kama mtu akifanya dhambi, kwa sababu kila dhambi ina athari zake, au ina matokeo, au ina laana zake, au ina kipigo chake. Sasa kuna watu wanagonjwa, wanapata shida ni kwa sababu walifanya uovu, lakini wakija madhabahuni kwa lengo la toba, kwa lengo la kuomba Mungu msamaha, kujinyenyekeza mbele ya Kristo na kusema, Baba, nakuja unirehemu na uniepushe na hizi laana zinazonifuata nyuma. Utakapofika mbele ya Kristo atakurehemu, kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema. Anasema kama maadui wamesimama ili wakupige, utakapoona maadui wamekuzunguka, kimbia madhabahuni. Utakapokimbia kwenye madhabahu, utaomba na Mungu ataondoa wale maadui waliokuzunguka. Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa kukimbia unapokuwa kuna jambo lisilo la kawaida kwenye maisha yako, unatakiwa kukimbia madhabahuni. Lakini sasa dunia ilivyo, watu wanakimbia kwa wafu. Akiwa mgonjwa anakimbia kwa wafu, akiwa biashara haiendi anakimbia kwa wafu. Unaenda kwa shetani, ambayo shetani ndiye analeta mateso. Huyu ndiye aliyevuruga ratiba za Adamu na Eva katika shamba la Edeni, na shetani hata hawezi akawa rafiki ya mwanadamu, kwa sababu hata kama ukimtendea kazi atakachokulipa ni mauti. Maana shetani hana shukrani, kwa sababu naye hana msamaha, hawezi akaomba msamaha Mungu akamkubali. Tatizo lake ni kuwapotosha watu. Tatizo lake ni kuwapotosha watu, ni kuwafarakanisha watu na Mungu. Na anajua njia ya uovu ndio njia hakika ya watu kuweza kupigana na Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na amemtuma Yesu ili aje apasue njia kwa kila mwanadamu atakayemwamini Kristo atakuwa na uzima wa milele. Shetani kazi yake ni kuwadanganya watu, ni kudanganya ulimwengu, ni kudanganya wanaume na wanawake ili wamtendee kazi, lakini mishahara atakayowapa ni mauti. Atakayowapa ni mauti. Sasa Wakitenda dhambi na ikitokea magonjwa mabaya yamesimama kwenye familia, yamesimama kwenye maisha ya watu, yanaanza kuwaua watu. Watakapokimbia hapa madhabahuni pako Mungu, uwaponye magonjwa yao, na kama yale magonjwa yanatokana na dhambi, watakapokuita uwasamehe, na utakapowasamehe utaondoa magonjwa juu yao. Haleluya! Ina maana ya kwamba ziko dhambi zinaleta magonjwa, lakini utakapokuja kwa Bwana kwa kuomba rehema utapata rehema, na dhambi hiyo itaondolewa, na magonjwa yaliyotokana na hiyo dhambi itaondolewa ndani ya Yesu Kristo. Biblia inasema alibeba magonjwa yetu, na magonjwa mengi yanatokana na maovu watu waliofanya. Maanake kitu cha kwanza atasamehe uovu, na atakaposamehe uovu Yesu atakuponya na magonjwa. Ndio nasikia nasema kwa kupigwa kwa Yesu tukapona, kwa sababu kwanza yalitangulia dhambi na Yesu akaja kama ondoleo la dhambi. Haleluya! Sijui kama unanifuata. Angalia katika Luka mlango wake ule wa 5. Katika Luka mlango wa 5 kuna jambo moja pale lisilo la kawaida. Kuna mtu alikuwa amepooza, na amepooza kabisa, amepooza, ameparalyze, manake mtu ambaye hawezi kunyanguka, na watu walikuwa wanambeba, wanamchukua, anachukuliwa na watu ili watu wampeleke kwenye toilet. Akitaka kula lazima watu wamlishe, akitaka kufanya lazima zake lazima watu wamsaidie. Akawa amepooza, amepooza mikono na miguu, hana uwezo wa kujibeba, hana uwezo wa kuinuka, na akawa ameteseka, na watu wengine wakawa wameteseka pamoja naye. Ukisoma katika Luka pale utaona pale historia moja ya huyu mtu, lakini neno la Mungu linasema wakamleta kwa Yesu. Sema wakamleta kwa Yesu. Wakamleta kwa Yesu. Na walipomleta kwa Yesu, walikuwa mstari wake ule wa 20, neno la Mungu linasema naye alipoiona imani yao, alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Angalia mstari ule wa 24. Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako au kitanda chako. Lakini mpate kujua ya kuwa mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hivyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Akimtukuza Mungu. Hapa ni mtu aliyepooza, na katika kupooza kwake watu wakatafuta apone, na walipotafuta apone wakakosa uponyaji. Wakaangalia katika dunia madaktari wakampima, wakamwambia hii kupooza yake hatupate magonjwa, hatupate chanzo, na kwa sababu hatupate chanzo mrudisheni nyumbani. Wakamrudisha nyumbani. Wanasikia kuna mwingine daktari, wanampeleka. Kwa hiyo sasa wakajikuta wanachoka. Walipokuwa wanakaa marafiki zake wakaambiwa kuna Yesu Kristo, wakaambiwa kuna Kristo ambaye yeye akikutana na huyu mtu atamponya. Kwa hiyo wakambeba, kwa sababu walimpenda, wakambeba wakampeleka kwa Yesu. Na walipomfikisha kwa Yesu Kristo, neno la Mungu linasema wao wakashtaki, wakamwambia huyu mtu anapooza, huyu mtu anapooza, umponye, umwombee.
Lakini alichokifanya Yesu ni tofauti na mawazo yao. Alichokifanya Yesu ni tofauti na kile walichotarajia. Yesu alipomwona akaona dhambi ya huyu mtu, akaona dhambi ndiyo ilipoozesha maisha yake. Sema amina. Kuna dhambi zimepoozesha watu. Kuna watu wangefanya mambo makuu, kuna watu wangefanya maajabu, kuna watu wangemarke poke zao, lakini kwa sababu ya dhambi wamepooza, mipango imepooza. Na watu wanapokuja mbele za Mungu wanasema mniombee, mambo yangu yaliharibika, nilichumbiwa, uchumbi umekufa. Wengine wanasema nilikuja na mimi maumivu ya kichwa isiyoisha. Wengine wanashitaki, anashindwa kushitaki dhambi kwa sababu marafiki zake hawakuiona dhambi. Kwa sababu kwenye maisha yako tunapokuona hapa hatuone dhambi iliyo ndani yako, lakini wewe mwenyewe ndiwe unaona. Sisi tunaona una maumivu ya kichwa, lakini hatujui chanzo cha kichwa. Lakini Yesu yeye akaona, maana yeye ndiye madhabahu, yeye ndiye Mungu, yeye ndiye yote. Akaona huyu mtu. Walipomleta Yesu akusema yeye kupooza, ondoka. Yeye akaona kwamba kilichopoozesha maisha yake, kilichomleta kukaa kubwetema ni uovu. Na Yesu akasema, alipoona imani yao akawafurahia, akafurahia imani ya waliomleta. Akasema ni kweli mmeshitaki kwamba anapooza, lakini huyu mtu sikiliza. Akawaambia, akamwambia, e rafiki, dhambi uliyoifanya imesamehewa, beba kitanda chako. Na mara moja nguvu ya laana iliyompoozesha ikaondoka, akasimama wakati ule ule. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema, neno la Mungu linasema, unapotubu kila atubuye ataokolewa. Inasema kila mwaminie hatapotea, ataokolewa. Ataokolewa. Inasema roho ya toba Mungu hata isarau. Hasa watu wanastaki matokeo. Watu wana tabia ya kuleta matokeo kwamba maumivu ya kichwa, lakini chanzo cha kile kichwa, chanzo cha kushindwa kwako katika uchumba, chanzo cha kushindwa kwako katika ndoa ni nini? Biblia inasema ukienda madhabahuni katika kuomba, ukiona kuna magonjwa, angalia kwenda kimbia madhabahuni, na katika madhabahu eleza siri zote. Eleza Mungu maisha yako, mwambie nimetembea kinyume chako, nimefanya maovu, na ndiyo maana magonjwa yameniandama, ndiyo maana nikitaka ushindi napata kushindwa. Kila vita ninayoenda napigwa, nikienda kwenye vita vya biashara napigwa, nikienda kwenye ndoa napigwa, nikichumbiwa nakataliwa bila sababu. Kuna nini? Mungu atakuonyesha, atakuonyesha na atakurehemu. Kwa sababu watu walishangaa, kwa nini tulingoja amwombea, lakini anamwambia amesamehewa dhambi? Ni nani asamehe dhambi? Ni nani asamehe dhambi? Yesu akasema, msinifananisha na wanadamu, mimi ni Mungu. Ninayo amri ya kusamehe mtu anapokuja kwangu. Ninayo amri ya kusamehe. Mungu anayo amri ya kusamehe Yesu Kristo. Yaani yeye hata uliza ulifanya nini, ulifanya nini? Unapokuja na roho ya toba, anasema hata isarau. Haleluya, hata isarau. Na kama kuna magonjwa ilifuata ile dhambi, ile magonjwa itarudishwa nyuma katika jina la Yesu. Naona yale magonjwa ikirudia nyuma, naona yale mateso ikirudia nyuma katika jina la Yesu. Roho ya toba na msamaha Mungu hata isarau. Anasamehe maelfu na maelfu za watu wanaotubu, lakini nasema afichaye dhambi zake hatapata rehema, lakini anayeziacha na kuziungama atapata rehema. Na hii ndio watu wanasema kuna sababu nyingi watu kukaa kanisani bila kupata majibu. Ni moja ya watu ambao wanakuja kumwomba Mungu, Mungu maumivu ya kichwa, Mungu maumivu ya mgongo, maumivu ndani ya kazi, Mungu angalia kilio changu, angalia kilio changu. Mwambie dhambi iliyo kwenye maisha yako. Baba ni rehemu, najua nimefanya haya, lakini Bwana wewe ni Mungu, nisaidie. Utasaidika. Lakini kuliko kuwa unafunika, kuliko kwa Mungu huwezi kumdanganya, kwa sababu yeye anakujua hata kabla hujazaliwa, ukiwa kwenye tumbo lako. Yaani sisi tukifanya uovu kwenye hoteli yao, kwenye vyumba vilivyo havijulikani, vitu ambavyo yeye anaona. Mungu ni Mungu.
Huwezi enda popote. Kama mwanadamu ana uwezo wa kutengeneza kamera, Mungu sasa ni zaidi, yeye ni kamera kabisa. Mungu ni kamera. Mungu hahitaji kuweka kamera zingine, yeye mwenyewe ni kamera. Neno la Mungu linasema anaiona dunia kama tone la maji kwenye nini? Kwenye kibakuli au kwenye bakuli au kwenye sinia. Dunia nzima anaiona kama tone la maji. Kwa hiyo huwezi kumkimbia. Ukipigia baharini, yeye ndio aliweka bahari. Takimbia kwake. Ukienda chini ya udongo, ni udongo aliufanya. Ukienda kwenye anga sasa unaona umepotea. Ukienda chini ya meza, yeye anaona kabisa. Sasa madhabahu ina tabia za kuwasaidia watu. Ndio maana walikimbiza huyu mtu kwa Yesu. Na wewe nataka nikusaidie, kama vile hawa wandugu waliona kwamba madaktari wameshindwa, waliosomea wameshindwa, wanadamu wameshindwa, tumpeleke kwa Yesu aende amponye. Na kweli Yesu alipomtazama akaiona dhambi yake na akasema, rafiki, dhambi yako leo imesamehewa na ile kupooza imeondoka, na ujibebee godoro lako. Na akabeba godoro na akaenda nyumbani. Alipofika kwake akasema ya kwamba kumbe sikuwa mgonjwa, nilikuwa mgonjwa wa dhambi. Hakuniwekea mkono wala hakunipa dawa, aliniambia tu neno, umesamehewa. Na hapo hapo nguvu zikaingia, nimejibebea godoro langu. Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu. Wako wapi wanaonielewa? Kuna njia rahisi ya kubarikiwa, kuna njia rahisi ya kupona. Kwa nini siponi? Kwa nini magonjwa ya kurudia rudia? Kwa nini tabu ya kurudia rudia? Kwa nini kushindwa ya kujirudia rudia? Angalia, cheki maisha yako, utaona. Kimbia madhabahu. Akasema jambo lingine, kama nchi ikiwa imezungukwa na maadui na mkiona maadui wana nguvu, kimbieni madhabahuni. Badala ya kwenda kupambana nao kimwili, anasema muende kwenye madhabahu, mpambane kiroho, na mimi Mungu nitawaondoa wale maadui. Anasema kama nchi ikipata msiba, aliongea habari za msiba. Kukitokea msiba wowote, msiba sio tu mtu kufa ndio anasema msiba. Hapana, kuna msiba hata wa maono yako, kuna msiba hata ndoto yako. Unapopanga mpango, mpango wako unakufa, ule ni msiba. Kwenye biashara unapanga mpango, ule ni msiba. Unapokuwa una hela zako zimeibiwa, ule ni msiba. Anasema kukitokea msiba wote, unazoea wewe kupoteza. Maisha yako ni ya kupoteza, poteza, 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 poteza. Huo unaitwa msiba. Anasema ukitokea msiba wote, kimbia madhabahuni umuulize Bwana kwamba maisha ya msiba hii lazima iniondokee. Anasema kama ule msiba kuna uovu uliutenda, utasamehewa na ile roho ya msiba itakuondokea. Kwa hiyo madhabahu utapata dabo, haleluya. Utapata uzima wa milele, utapata na uponyaji wa mipango yako, utapata uponyaji wa afya yako. Kama vile dhambi haikuja tu na dhambi, inakuja na mateso. Dhambi inakuja na magonjwa, dhambi inakuja na laana, dhambi inakuja na misiba. Vile vile wokovu unakuja na baraka. Shangilia Bwana kama unaniamini. Wokovu pia unakuja na baraka. Wokovu unakuja na baraka. Kama dhambi inakuja na misiba, kama dhambi inakuja na mateso, basi wokovu hautakuja kavu. Pia wokovu unakuja na baraka. Wokovu unakuja na amani. Wokovu unakuja na utulivu. Ndio maana neno la Mungu linasema wakati Yesu alipokuwa amekutana na mwenda wazimu katika nchi ya Ugerasi, kitu cha kwanza akapokea utulivu. Alipokea utulivu kwa sababu amekutana na madhabahu, amekutana na Yesu aliye madhabahu. Madhabahu inayookoa, madhabahu inaokoa, madhabahu inatetea, madhabahu inaweka huru, madhabahu inainua, madhabahu ina tabia ya kusamehe, madhabahu inapokea sadaka. Sio tu sadaka tu za fedha na vitu, pia sadaka ya moyo wa kutubu. Inapokea pia shukrani na maabudu. Madhabahu inapokea watu wanaokuja kutubu.
Madhabahu ya Yesu ni madhabahu ya rehema, ni madhabahu ya wokovu, ni madhabahu ya msamaha kwa maisha yako. Kwa hiyo usikubali kuendelea kufuga kipigo, usikubali kuendelea kuteseka. Kiburi cha adui aliyekufuatilia, kiburi chake kitaishia madhabahuni. Unapofika kwenye madhabahu, utakuwa na uwezo wa kupiga magonjwa, utakuwa na uwezo wa kupiga mapepo, utakuwa na uwezo wa kupiga shetani na malaika zake. Utapewa uwezo wa kufanya mambo makubwa ukiwa madhabahuni. Ukiwa madhabahuni. Angalia Daudi akiwa madhabahuni, alikaribia Goliata, alimwambia na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, madhabahu niliyo nayo ni Kristo, na kujia. Na akamwambia leo uliongea, hii kuongea yako inaisha leo, kwa sababu madhabahu ninayoibeba ni makubwa kuliko ulio nayo. Kwa maana Goliata alikuwa na madhabahu ya kishetani. Goliata alikuwa na miungu Dagoni. Goliata alikuwa na miungu wa Wafilisti. Goliata alikuwa na mabali, alikuwa na mastoreti, alikuwa na Mungu Bali. Mungu Bali ndiye alikuwa Mungu mkubwa wa Wafilisti ambaye alikuwa nyuma ya Goliata. Lakini Daudi akawa kwenye madhabahu ya Mungu, akamwambia unaponiona ninaishi na Mungu ndani yako na ninakujia kwa jina la Bwana, na leo utaanguka. Haijalishi una mazoezi, haijalishi una mazoezi tokea ujana wako, mimi nitakuua leo na utaanguka kabisa, na Israeli itakuwa na amani katika jina la Yesu. Lakini kuanguka kwako ni kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo magonjwa tunayaangusha kwa jina la Yesu. Laana zinaanguka kwa jina la Yesu. Mikosi inaanguka kwa jina la Yesu. Dhambi zinaanguka kwa damu ya mwana kondoo Bwana Yesu Kristo. Ndipo dhambi zinaanguka. Ndipo dhambi zinaanguka. Ukitokea upanga, kimbieni madhabahu. Usiku tuliona mtu aliandikiwa barua, alikuwa anaitwa Hezekia. Kuna adui akamwandikia barua. Adui akamwandikia barua akamwambia Hezekia, leo kama hutanipigia magoti na nchi yako na watu wako, nitawaua na hakuna atakayewaokoa. Akamwambia Hezekia, najua unapenda maombi, usiwaambie watu Mungu wako atawaokoa, kwa sababu miungu yote iliyojaribu niliichoma na Mungu wako naye hataweza. Lakini Hezekia akasema, nifanyeje? Hezekia akakimbia kwenye madhabahu, hata kama walitukana Mungu wake. Unajua wengi watu wakitukana maombi ndani yako unakubali. Usikubali. Usikubali mtu akitukana maombi. Usikubali mtu akitukana wokovu wako. Usikubali. Nani Paulo anamwambia Timotheo, mtu yeyote asidharau ujana wako, asidharau wokovu wako, kwa sababu wewe ni kijana. Hata kama wewe ni kijana, mbingu zinakujua. Kwa hiyo mtu yeyote asikudharau. Haleluya! Mtu asikudharau, mbingu zinakujua. Hata una miaka ya chini, mbingu zinakujua na zinakuamini, maana kila muaminie hatapotea. Mbingu zinakujua. Goliath alimdharau Daudi, lakini ni yeye aliyemuondolea kichwa. Amen. Ndugu zake Daudi walimdharau, lakini yeye ndiye aliyeangusha adui mbele yao. Mwingine ameimba hapa, anasema watu hawatapenda tu, wala hutaridhisha mtu. Wanadamu hawa hawaridhiki kabisa. Hata walio kwenye ndoa hawaridhiki kule kule, hata kama wameapiana hawaridhiki kabisa. Yaani hata mke wako haridhiki, hata mume wako haridhiki, huwezi hata ujimenye namna gani, huwezi kuridhisha kiumbe kinaitwa binadamu. Watu hawa anafikiri kile, labda kile, labda yule, labda yule. Watu hawa kama Yesu hayupo ndani, huwezi kumridhisha. Watu ni wakatili, watu ni waovu. Haleluya. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anafundisha wamama, anasema lazima unawe hivi, lazima muweke hii mameshe za hivi, yani hivi mume wako asitoroke.
Dhambi haizuiliwe kwa kunawa. Dhambi inazuiliwa kwa kuliitia jina la Yesu. Yesu ndiye anamaliza dhambi ndani ya maisha ya watu. Huwezi kumaliza dhambi kwenye maisha ya mume wako kwa sababu ya kunawa au kwa sababu ya kujitakasa au kwa sababu ya kujiremba. Lazima ujirembe kwa neno la Bwana, pamoja na kujiremba ya ndani, ya nje, lakini pia ndani neno la Bwana. Hujanielewa? Hujanielewa? Nirudie. Huwezi kumaliza dhambi kupitia nguvu za mwili. Unatakiwa pia neno la Bwana liwe nguvu yako, liwe silaha yako, kwa sababu Kristo ni neno. Kristo ni neno na iko nguvu. Kilichoumba dunia ni neno. Neno likasema mbingu ziwe zikawa, udongo uwe ukawa, bahari iwe ikawa, miti iwe ikawa. Neno la Bwana lina uwezo wa kusema wokovu uwe na unatimia kwenye maisha yako. Kwa maana wana wa Mungu wanazaliwa kwa neno. Amen. Wana wa Mungu wanazaliwa kwa neno. Ukisikia kuzaliwa mara ya pili ni kwamba neno linakuzaa mara ya pili. Neno lina uwezo wa kukulinda mahali mama hayupo, mahali mke wako hayupo, mahali mume wako hayupo. Neno lina uwezo wa kukulinda na hakuna zamu anayekuchungulia. Neno lenyewe ni zamu, neno lenyewe ni njia, neno lenyewe ni uzima, neno lenyewe ni baraka, neno lenyewe ni neema, neno lenyewe ni mali, neno lenyewe ni vitu, katika jina la Yesu. Kama unanielewa shangilia, au kama hujaelewa shangilia pamoja na wengine. Neno la Bwana ni uzima, ni taa, litakuongoza, ni njia, ni uzima, ni ukweli wa milele ambao tunaohubiri. Neno la Bwana. Walipompa barua ya mauti, barua ya vita, aliipeleka madhabahuni, kaileta madhabahuni, akaikunjua mbele za Bwana. Unapopata kuharibikiwa, usililie watu, usiambie watu. Kuna wengine vitu vyake vikiharibika, anakimbia kwenye kitanda, anajifunika, anasema mimi siendi hata kanisani, siendi hata kwenye maombi, kwa sababu vitu yangu haviendeki, vimekufa, uchumba wangu umekufa. Peleka ile mambo madhabahuni. Peleka mahitaji yako madhabahuni. Jipeleke madhabahuni. Hezekia alipeleka barua, akaiweka mbele za Bwana, akamwambia, Baba, ulifanya mbingu na nchi, angalia Wasuria, angalia Wasuria, uniokoe. Hii ni barua yao, hii ni barua yao, hii ni taarifa yao. Mungu nisaidie. Bwana akamwokoa, Bwana akamlinda Hezekia. Bwana akamwambia Hezekia, nitapiga yule mfalme na wala yule mfalme hatakuwa na uwezo wa kusimama mbele yako. Mungu akapiga yule mfalme Senakeribu mbele ya Hezekia, kwa sababu Hezekia alikimbia kwenye madhabahu. Alijua siri ilisema adui akikutokea, akianza kukusomea, akianza kuongea, magonjwa ikianza kutokea, inasema kila siku wewe ni mgonjwa, kimbia madhabahuni. Upeleke ile barua ya magonjwa, peleka barua ya mikasa, barua ya vitu vyako kushindwa, kutokuendelea, kutokufanikiwa, kuzuiliwa, peleka mbele za Bwana. Anasema mtakapoomba nami nitasikia na nitawaponya na nitawaokoa na maadui zenu wote. Nitawaponya. Anasema kukitokea njaa, muende kwenye madhabahu ili mpate kuponywa na ile njaa. Anasema ikitokea njaa imezunguka nyumba yako, unakuta ndani ya nyumba yako ni hewa ya njaa, harufu ya njaa kwako, harufu ya njaa katika nyumba yako, yaani umasikini umekaa umekuikalia. Anasema kimbia madhabahuni, uende uite yeye ambaye kwa kupigwa kwake umepona. Alifanywa laana ili ubarikiwe, alifanywa maskini ili wewe ubarikiwe. Kimbia madhabahuni, na kama kuna dhambi utasamehewa. Utasamehewa. Amri ya kusamehe dhambi ina Yesu mwenyewe. Ina Yesu mwenyewe. Ana amri ya kusamehe watu. Ana amri ya kuondoa laana. Laana haiondolewi kwa sababu ulitoa sadaka.
Sadaka ya Yesu ndiyo inaondoa laana. Damu ya Yesu ndiyo inaondoa laana. Kuna watu anaweza kukuambia ili nikuombee, niondoe hii laana, leta mbuzi moja, leta dola 100. Matapeli hawa. Hawa ni wizi. Amen. Hujawahi kumuona mtu mmoja anakuambia nikikuombea unataka ulete hela, lete pesa kiasi hiki ili dhambi yako iondoke, ili dhambi yako iondoke. Yesu anaondoa dhambi. Tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye aliyeandikiwa. Unajua leo tuna manabii feki, tuna watumishi feki wengi ambao kazi yao ni kuwapotosha watu, ambao kazi yao ni tumbo zao. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu, kama ni mjakazi wa Mungu, usitangulize tumbo, tanguliza neno la Bwana. Mungu anajua mahitaji yako, anajua jinsi atakavyokulipa. Wakikunyamaza Butembo, Mungu ataamurisha mtu kule Marekani atakukumbuka. Wakinyamaza Butembo, Bwana ataamurisha watu. Wakinyamaza walio upande wa kuume, ataita watu wa upande wa kushoto. Hakika wakinyamaza kushoto, ataita walio kulia. Wakinyamaza, ataita walio nyuma au walio mbele. Mungu anajua njia atakayoitumia kukubariki wewe. Usiharibu neno la Mungu kwa sababu ya tumbo. Hivi ndivyo vinatutesa katika nchi. Hivi ndivyo vinatutesa katika nchi yetu. Watu wanatanguliza tumbo mbele, kwa hiyo wanaiuza nchi yao. Na hii sasa imefika kanisani kama vile ilivyo kwenye nchi. Yaani mtu akimdanganya, sasa hii ni fedha, nionyeshe mlango, unakuta kwamba adui anaingia kwa sababu ya fedha, na kanisani anaingia kwa sababu ya fedha. Kwa nini? Kanisani tunahitaji kuwa imara. Tunahitaji kuwa imara. Tusiangalie mikate, tuangalie neno la Bwana, tuangalie nafsi za watu, tuandae bibi harusi wa Kristo. Usiangalie mkate, mtumishi wa Mungu, angalia aliyekuita. Hubiri neno la kweli, watu waokoke. Amen. Tusiwabembeleze, hata tusiwabembeleze. Tukiwabembeleza hatuna mbingu. Tukiwabembeleza sisi ni vyombo, tunatumikia mwingine. Tunayemtumikia lazima tuwaeleze maisha yake, anachotaka kwa maisha yako. Hatuwafundisha mtupende, tunawafundisha mpende aliyowafia msalabani. Hatuwafundisha mtupende kabisa. Tumeshaimbiwa wimbo, huwezi kumridhisha kila mtu, huwezi kupendwa na kila mtu, hata ufanyeje wanadamu. Haya. Kwanza yule ambaye unazoea kumpa atasema usulubiwe. Hata Yesu wametuambia, hata Yesu ambaye alisema rafiki umesamehewa dhambi, lakini wale wote walipoinuka wakasema afe na asiishi, asipatikane, azikwe, apotee. Wakasema apotee, potee kabisa. Waandishi hapo wakasema apotee, Masadukayo wakasema apotee, nao wa makuhani wa Kayafa, wa Pilato, watu wote wakaungana apotee. Huwezi kumridhisha mtu. Unahitaji kuangalia aliyekuita, unahitaji kutazama aliyekuita na kusema ujumbe aliyokupa. Kwa hiyo watu wengi wamebadili kweli ya Mungu kwa sababu ya tumbo zao. Kwa sababu ya tumbo zao. Ndio unaona mtu anasema basi hii ukifanya hivi ndio nitakuombea, ukifanya hivi ndio nakuombea. Ndio unaona wengine wameandika mpaka makanisani kwamba kutoa mikoshi ni dola kama 100 na kutolewa mapepo dola 200, wengine wameandika 50, wengine vitu vituko kabisa, wengine wanatapeli watu. Hizi ni tamaa. Hakuna nabii katika Biblia aliyeomba fedha. Sio kwamba hatusitaki, sio kwamba hawakuzitaka, lakini walisubiri Bwana aliyewapa kazi awape mishahara.
na Mungu akawapa mishahara. Mungu anajua kulipa kuliko rais wa nchi. Mbingu zinajua kulipa. Mungu anajua kukumbuka walio wake. Nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba mkate katika barabara. Maana Mungu ni mwaminifu, atabariki walio wake. Hasahau maombi yetu, hasahau bidii zetu, hasahau sala zetu. Atatubariki, atatubariki, atatubariki. Ukinyamaza, Mungu atafanya njia, lakini mradi nifanye kweli. Unajua mkija hapa sasa niwabembeleze wengine watu, mtaanza kuja hapa uchi kabisa. Utaanza ona watu wanakuja uchi kabisa, kwa sababu wanasema mtumishi kabisa. Yaani hakuna tule yange kwa Mungu kanisani. Sio kwamba watu wanakuja wa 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 wa. Lazima watu waje na wapate mwelekeo, wapate njia. Yesu ni njia ya kweli na uzima. Mimi sina njia, aliye na njia ni mmoja, ni Yesu Kristo. Lazima nikufundishe njia ya mbingu, njia ya wokovu. Watu ni waajabu, tukinyamaza watu wataanza kuja uchi. Mimi nakupasha. Wataanza kuja uchi kabisa. Unakuta mtu amekuja uchi kisha anafanya mgulu hivi. Hey, tumekufa. Hivi ndivyo watu leo hii. Aha. Tukinyamaza watu utaona vituko. Hawa watu jinsi vichwa vinavyoenda, vichwa kabisa. Haya ya. Watu ni watu walioshindikana tangu zamani. Sasa tukisema tutatanguliza tumbo kwa sababu unanipa mkate, kwa hiyo nikunyamaze. Unanipa mkate, nasema madhambi zako zina ni nyingi, madhambi zako zimesamehewa kwa sadaka, leta tena sadaka za ayo. Tumefeli, tutakuwa tumeshindwa. Lazima tukuambie, njoo madhabahuni, na ukiona mapigo kwenye maisha yako, njoo na moyo wa toba, na toba utaikutana madhabahuni, na Yesu Kristo ataondoa vikwazo, ataondoa viambaza, atakusamehe kwanza, na ataondoa maadui mbele yako. Utapita, utaweza, utaokolewa na kila hali yoyote. Nimeanza kuhubiri Injili kuanzia mwaka wa 2000 kabisa. Na nimekutana na watu mbalimbali. Na nimekutana na matapeli. Nimekutana na watu wengi wa uongo. Na nimejifunza kufanya kile Mungu alichoniita kufanya ili watu wapone. Haijalishi tungedanganya watu watajaa, lakini tukiongea kweli watu wataongezeka tu mpaka tutafika kule tunakokwenda, kuliko tujaze watu ambao hawana. Mungu alituita tuhubiri Yesu anayefufua. Yaani mtu akifika hapa na dhambi, hatunaweza fika hapo kunusu uchi, lakini baada ya mwezi moja utaanza kuvikwa utupu wako, utaanza kuvikwa uchi wako, kwa sababu Yesu ni ufufuko tena ni uzima. Atafufua roho yako, akili yako hata kama ilizikwa itafufuka, vitu vyako vikiwa vimezikwa vitafufuka, hata dhambi imekuzika utafufuka katika jina la Yesu. Wewe ni bibi harusi. Hatuwezi kufundisha kama wewe ni bibi harusi yangu. Wewe ni bibi harusi ya Kristo. Watu wanaotengeneza bibi harusi wanamtengeneza walipwe, lakini aliye na faida ni bwana harusi. Watakao kula ndoa ni bibi harusi na bwana harusi. Hata wanakusuka nywele wewe bibi harusi, wanakukata makiki, wanafanya chochote, wanakutengeneza, wanawafanya, wanakuplake, wanafanya nini. Hawa wote ndoa, hawa wote nao wanasubiri ndoa zao, lakini wewe ni wa bwana harusi. Kwa hiyo lazima wakupambe kama bwana harusi alivyotaka. Watu wanataka tuwahubiri kama wanavyotaka, kwamba ni mimi wakinihubiri wasigusie kiburi changu, Wagusie tu tuende mbinguni na tubarikiwe, lakini wasigusie kiburi changu. Wakigusia kiburi changu, manake mume wangu alimwambia mtumishi aliharibika, manake mke wangu aliambia mtumishi makosa yangu. Roho Mtakatifu atatufunulia maisha yenu, atatufunulia. Mnavaa nguo, lakini Roho Mtakatifu anapofungua macho yetu tunaona uchi wenu. Amen. Gehazi alitoka akafikiri kwamba Elisha hamuoni. Elisha akamwambia, ulipoondoka nilikuona, na ulipochukua pesa za Naamani nilikuona. Sasa huu ndio wakati wa fedha, muda wetu wa kubarikiwa upo. Gehazi, angalia, umechukua ukoma wa Naamani, hautaondoka nyumbani kwako na kwa uzao wako na watoto wako na wajukuu wako milele watakuwa wakoma, kwa sababu ulienda kuchukua hela za mpagano ambaye lazima alifundishwa kwamba Mungu haokoe kwa sababu ya fedha. Kwa sababu Elisha alikuwa na mahitaji ambayo angejibia pale Dothani pale walipokuwa, lakini alijua ya kwamba hao Wasuria watafikiri fedha zao ndilo ziliwapa muujiza, mwende na fedha na uponyaji. Sasa ndipo mtajifunza kwamba Mungu haokoi kwa sababu mlitoa pesa. Sasa Gehazi akaenda. Kwa ni kusema kwamba unaweza ukawa wazi pale tunakuona tu kwamba huyu anahitaji wokovu tu. Tunaficha watu uchi wetu kupitia mavazi, lakini Mungu hapana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nguvu ya madhabahu. Unaposhambuliwa na maadui, unaposhambuliwa na magonjwa, unaposhambuliwa na njaa, unaposhambuliwa na upanga, unapozingirwa na maadui, unapoenda kipigo hadi kipigo kingine, nenda madhabahuni. Nenda madhabahuni. Unapopokea taarifa mbaya, nenda madhabahuni. Upeleke ile taarifa. Upeleke ile taarifa. Unajua kuna watu akiambiwa angalia miguu yake jinsi ilivyo kama ya ndege, pressure inapanda. Pressure inapanda. Yaani anashindwa kucontrol aka kaneno kadogo tu. Anashindwa kumudu, anashindwa kujihando na aka kadogo tu. Akikwambia, kuna mtu hapa akimwambia angalia mguu wako ni kama mguu wa ndege, atamaliza wiki, atakonda, anaangalia, yo ni kweli ni ndege, ananga yo ni ndege, yo, nishakuwa kama ndege. Yaani anasumbuka, anasumbuka, nifanye nini? Nifanye nini? Nasikia anajipepea, anajipepea. Yaani anatafuta hewa, anahangaika, anahangaika, anahangaika. Wenzetu mji wote na huko unatuambia vibaya, tunalala kabisa. Tunalala. Mimi ukisema nitalala kabisa. Tena vizuri kabisa. Kwa sababu siwezi kupendeza kila mtu. Hata Yesu aliyeshuka kutoka mbinguni hakuwapendeza. Walisema afe. Alibeba watoto wao anawaambia acheni watoto wadogo waje kwangu. Alipofika Getsemane kule Golgotha, na kule Getsemane afe huyu. Alibeba watoto wadogo mwache kwangu. Akawaambia rafiki zangu mmesamehewa. Akafufua Lazaro, wakasema amefufua Lazaro atakufa siku gani? Yaani unaona kwamba hata mazuri atakuzalia. Ukizoea kufanya hata mema utapata shida kwa yale mema. Yatageuka. Mema kwa mpumbavu ni hasara. Ndio maana neno la Mungu linasema mnapotendea watu wote mema, mkaze kwenye nyumba ya imani. Mkaze kwenye nyumba ya imani, kwa sababu watu hawana shukrani. Sasa neno ndogo tu lipeleke, bakisema wewe ni kama ndege, Peleka lile neno madhabahuni, zisibakie. Unajua pressure ni watu wanaoweka maneno, ni watu wanaoshindwa kupitisha yale mambo. Hata mume wako akikuambia wewe ni kama ndege, unamwambia wewe unapeleka lile neno madhabahuni, unasema shetani amempa mume wangu lugha ngumu, nataka uimalize, itaisha. Lakini wewe unasema ameniona namna gani? Ameniona namna gani? Na mimi ndamwambia ni kama nguruwe. Alafu unarudisha mabaya kwa mabaya, mnapigana. Alisema wewe ni kama ndege na unasema wewe ni nguruwe. Amesema wewe ni pusu na unasema wewe ni mbwa. Yaani mumepigana mabaya kwa mabaya. Mtawasha moto na washa ngume na unawasha ngume. Atakuongoa meno. Na unajua meno ya mtu mkubwa haiote tena. Unajua? Kumbe hamjui. Meno ya mtu mkubwa hayoti. Yaani wakingoa basi imebaki. Akikusikilia huruma anaenda kununulia nyingine. Lakini kama hauna huruma unabakia kama ile meno inakuwa kama poto ya kama ile nani ya kustadi ya mpira. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Ninataka nikufundishe kwamba kuna watu wanapokea mangume makubwa kuliko wewe, lakini wanafurahi, wanapeleka madhabahuni. Wanasema angalia barua aliyoandika Senakeribu, uisome Baba, uisome Mungu. Mimi sina uwezo, wewe una nguvu Baba. Ulisema vita ni vyako, vita sio vyangu. Mimi ni mwana wako, unisaidie nitimize ulichoniitia kufanya. Tulikuja kila mmoja na wito wake. Timiza wito wako, timiza wito wako, usizuiliwe na watu. Hata ukikuta watu kanisani wasikuzuie. Fanya unachoona Mungu anakupa kufanya. Hata kwenye madhabahu unaweza kukuta wengine ambao wana lugha ngumu, wewe vuka zile lugha. Timiliza kusudi lako, timiliza huduma yako, timiliza kiapo chako mbele za Bwana. Wewe omba, julikana na Mungu, na wachache wanaokupenda enda nao, tumika nao, furahia maisha pamoja nao, kwa sababu hawa ndio Mungu amekupa. Hawezi chukiwa na watu wote, pia hawezi kupendwa na watu wote. Baadhi ya watu watakupenda na baadhi ya wengine watakuchukia. Sio kwamba uliwapa kitu watakupenda, kwa sababu Mungu ameweka tunda la kukupenda ndani yao. Na hawa wakukuchukia sio kwamba uliwakosea, shetani ameweka hiyo kitu ndani yao. Wewe nenda na wanaokukubali, jipe raha, jipe tumaini katika Mungu aliyekuita. Jipe afya njema, usikubali kukonda, usikubali kukonda kwa sababu ya maneno ya watu. Wewe timiliza huduma yako katika jina la Yesu. Ninakuombea upone. Usikubali magonjwa ikuikalie, usikubali mikosi ikuikalie. Yesu ni mwisho wa laana zote. Yesu ni mwisho wa sheria zote. Sheria ya Mungu inakupa uhuru. Yesu ni Baba, ni Mwokozi, ni Mwokozi. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Nimegundua siri ya madhabahu, nimegundua uwezo wa madhabahu. Maisha yangu nayapeleka madhabahuni, maisha yangu nayaleta madhabahuni pako, biashara zangu nazileta madhabahuni,